Naomba leo mtaniwia radhi, na hii imetokana na furaha kubwa niliyokuwa nayo. Furaha hii kwangu mimi leo, hata mlipokuwa mkiniona nikizurudi, nilizirudi kwa furaha kubwa sana. Na moja ilikuwa ni sababu kubwa, kuna watu walisema kwamba hayawi, na tumesema hatuendi kutekeleza. Sasa leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakumbuka chimbuko hii, tunasema kwamba ni mahafali yetu ya 4 katika jimbo la Micheweni, ambayo kadiri tulivyokuwa tumeanza hali yetu imekuwa ikileta mabadiliko mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosema kwamba wewe wakati unakuja katika wilaya hii ya Micheweni, utoro ndio ulikuwa mnyororo wetu katika wilaya yetu ya Micheweni, lakini zaidi jimbo la Micheweni. Na sisi tulipoingia madarakani tuliahidi mambo mengi, lakini ulipokuja wewe wakati ule mkuu wa wilaya, tuliona mambo kidogo ya ajabu ajabu. Hatujawahi kusikia kwamba mtu kaolewa au anataka kufunga ndoa ikasitishwa ndoa au ikahairishwa ndoa au ikakatwa mkataba wa ndoa kirahisi rahisi kwa sababu mtu katoroka hajafanya mtihani wa form 2. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuliona wakati huo ukiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uliweza kukatisha, kustopisha kufungika kwa ndoa kwa kumrejesha mtoto wa kike arudi shuleni. Watu wengi walikuombea maneno mabaya, lakini mwisho wa siku matokeo yake utayaona hapa leo, kile ambacho umekiasisi. Lakini pia alofuatia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana katika jimbo letu la Micheweni na wilaya kwa ujumla. Ni mtu ambaye tunaenda bega kwa bega katika nyanja za elimu na mambo mengine yanayofanya maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vile vile tunasema kwamba tumshukuru sana Afisa Nzambi na timu yake yote, kuanzia waziri wa elimu, wasaidizi wake akiwemo na Afisa Nzambi na timu yake yote. Haya yote ambayo sisi tunayafanya tulishirikiana mwanzo hadi mwisho. Lakini jingine ambalo nitumie fursa hii kupongeza, ni wapongeze wadau wetu ambao wameshika mkono katika kukamilisha jambo hili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wengine wamesimama hapa mbele. Tunashukuru kwamba mwenzetu ZRA yeye kwa thamani alituchangia mikoba ambayo yenye ubora mkubwa na yenye thamani kubwa, na takriban nataka nikwambie tutashuhudia baadaye kitakachotokea, kwa sababu hii ni surprise, hataki tuizungumzie, lakini tunatambua mchango wa ZRA na kama vile anavyosema kwamba kodi zetu zinatumika vizuri na zinaendelea kukusanywa vizuri na ziko mikono salama kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile tuna wadau mbalimbali tukiwemo washirika wetu wa maendeleo, kwa mfano Superdome wamesaidia hii ya Dar es Salaam, Option 1 na hii pia ni ya Dar es Salaam, lakini na Adam Safaris wametusapoti, lakini vile vile wenzetu wa Heifer International wametusapoti, na hapa napo kuna surprise nyingine tutaweza kuizungumza baadaye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mgeni rasmi, kwa kweli waliotusapoti ni wengi, waliosapoti Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi mwanzo mwisho, kwa sababu wao ndio wenye ilani wanaosimamia, lakini vile vile walimu wakuu na wasaidizi wao wote, walimu wa kambi, tumekuwa tukizungumza vizuri kwa maandalizi yote, lakini kuanzia kutayarisha ufaulu mpaka mwisho tukapata ufaulu kwa matokeo haya yaliokuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tuna furaha kubwa sana. Wenzetu wengi kila mmoja alisema, mimi sitaki kuwapongeza wale kila mmoja mmoja, lakini pongezi utazitoa wewe. Lakini kwa kweli shughuli yetu tumetumia gharama kubwa mno, lakini pamoja na gharama hiyo sisi kwetu tunao furaha, imelipa sana. Na niwashukuru sana vijana wetu wa Pemba Blue and Green Economy kwa kulinogesha jambo hili, kwa kuliratibu vizuri hadi likafikia hapa ambapo limefikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wabunge na wawakilishi na madiwani wetu wakiwemo na Mheshimiwa Mashea wa jimbo la Micheweni, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara vya kushirikiana katika kuratibu yale yote ambayo tunataka tuyafanye ndani ya jimbo letu.
Lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani ambao ameidhinisha fedha pale halmashauri, na sisi wawakilishi, mimi mwakilishi wao, tumeelekeza fedha nyingi tuzipeleke kwenye sekta ya elimu kwa kuona kwamba elimu ndiyo maendeleo, chanzo cha maendeleo ya mwanadamu kwa nyanja zote. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo sisi kwetu yako mengi, na leo sisi kwa kueleza miradi ambayo Mheshimiwa mwakilishi ameyafanya wala Mheshimiwa madiwani tumeyafanya, lakini tutapata siku ambayo tutakuwa ni siku special ya kueleza yale mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo sote tumekuwa tumefanya mengi, madiwani, wabunge, tunashirikiana sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo ya jimbo letu yanaendelea kupiga hatua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kuwa matukio mengi yatajionyesha hapa, lakini kama mimi kiongozi ambaye nimesimamia jambo hili na wenzangu pamoja kwa kulifanikisha hili, nitumie fursa hii kusimama kwanza nikushukuru wewe binafsi kukubali kwetu kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii, lakini washukuru afisa wadhamini waliokuwepo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, viongozi wangu wa jimbo, mwenyekiti na katibu na mwenezi, wajumbe wao, viongozi wetu wa wote ambao wamehudhuria, viongozi wa halmashauri kuu na wazazi na walezi na walimu wetu kwa kuja kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo sisi kwetu tunasema wana Micheweni mmetuheshimisha sana. Tuna wadau, tumefanya surprise nyingi hapa ndani, tumeleta Sheikh Hafsi ndani na Dakei yupo hapa bado ana jambo lake hajalitimiza, na Ali wawetu na wengine mbalimbali. Hatukukusudia kwamba zile za kwetu hatuzitaki, tulikusudia ni jambo maalum na ilikuwa ni surprise maalum. Kwa hiyo tunathamini mchango wa kila mmoja wetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kwa upande wetu hatuna la ziada isipokuwa tuseme tu kwamba haya yote jumuiya ya Pemba Foundation Blue and Green Economy Foundation sema tunasimama na Dr. Mwinyi hatua kwa hatua.